Mchezo wa kiume sare tasa inakamilika katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Alama moja anabaki nayo Lunyas, alama moja Namungo, alama moja kwake mwamuzi Elisasi. Mchezo ambao umeibua hisia nzito kutokana na namna ambavyo mchezo uliopita katika dimba la Benjamin Mkapa kwa maana ya Kariakoo Derby, matumaini yamekuwa hafifu, matumaini hamna kuelekea ubingwa wa NBC Premier League. Simba nini ambacho wanacho, nini ambacho mashabiki wanacho? Hii ni Didas TV na mimi ni Ismail Mshala, nyuma ya kamera Neli Milo. Twende tukasikie maoni ya mashabiki juu ya timu yao na mwenendo kwa ujumla. Mambo vipi shabiki wa mnyama?
E bwana, fresh kabisa.
Sare 1-1 dhidi ya Namungo, mmefeli au mmefaulu?
Da, kidogo afadhali kidogo timu ina tunafaulu.
Kwa hiyo Namungo aliingia kama giant, ndio maana akaanza kupata goli, ndio maana wanasema mnafaulu.
Amna, si unajua Namungo alizuia, alafu si kipindi cha pili tulivyoingia kocha alifanya mabadiliko. Sema sometime kocha anazingua ni kumpanga Boko, alafu ukiangalia yule Onana kazingua yani pasi nyingi, alafu ile ndio hivyo yani.
Daniel Cadena ndo mchezo wake wa kwanza baada ya kuondoka Robertinho. Atazingua vipi wakati hana hata wiki moja kazini?
Ndio hivyo bado si unajua tena kwa sababu baada ya kocha kuondoka ndo kocha akashikilia, kwa hiyo ndo bado tunajenga timu yani tuseme kama hivyo yani. Lakini imagine tutatoboa tu. Washabiki wasife moyo na waendelee kuisupport ndio timu yetu yani.
Mechi ya 8 hii mnapoteza clean sheet, maana mechi ya mwisho kupata clean sheet ni dhidi ya Coastal Union hapa hapa katika dimba la Uhuru. Mnadhani kwa nini mnaruhusu goli kila nyakati?
Mabeki wanatuangusha yani. Alafu ukiangalia kule mbele sometime kocha nani Chama anazingua yani, muoga yani, aweki mguu anatoa mguu, sijui anaogopa kuumia mwanangu, mimi sielewi yani.
Leo hii MVP anazingua.
Anazingua sometime yani. Sema ndio hivyo yani, itabidi washabiki nao tukubaliane na hali ya kocha akimtoa hesabu fresh tu yani. Kwa sababu ukiangalia ile game ya Yanga ile baada ya mwamba kuumia nani Kibu Dengi, tuliumia sana yani, kwa sababu Chama sometime anazunguka yani hafanyi chochote yani. Sometimes Saido anazingua, kwa hiyo makocha itabidi wawe wanafanya hesabu haraka yani. Sisi tunaumia sometime mashabiki yani.
Mmepokea chuma 5 pale kwa Mkapa, leo sare ya 1-1. Mmepoteza takribani alama 6, mmepata alama 1 kwenye michezo miwili ambayo mlitakiwa kuwa na alama 6. Haichagizi kutodelay kwenda kuania nafasi ya kwanza ama kutoa ubingwa wa NBC?
Baba, ligi bado ngumu, ligi bado, kwa sababu mimi hiyo hainitisha ni kupigwa goli 5 kawaida. Man U kashapigwa goli 5. Ukiangalia Brazil kipindi cha kombe la dunia alipigwa goli 7. Kwa hiyo mimi hiyo hainitisha, tutajipanga tutarudi kwenye form kama kawaida inshallah, kwa sababu ubingwa bado, ligi yenyewe bado kabisa yani, ndio bado mbichi yani.
Wanasema Simba ina madhaifu, madhaifu hayo nadhani hapo nafasi gani katika uwanja?
Madhaifu yapo mabeki yani, kifano ukiangalia kama sometime wakina Kapombe itabidi wao wanapumzishwa, wakina Shabalala umeona, waingiza hata wakina Mwenda yani, si unajua. Kwa hiyo Shabalala kuna sometime wanazingua, Shomari Kapombe sometime nini anazingua. Kwa hiyo itabidi wao wanafanyia mahesabu, sio wao kila mechi wanacheza, kila mechi wanacheza yani.
Lipo hili la viongozi kujiuzuru, kuachia nafasi zao aje viongozi wengine. Kama mshabiki na mwanachama wa Simba unalionaje hili?
Kama hafai wajiuzuru, kwa sababu sisi tunataka viongozi wenye mpira na ambao wana uchungu na Simba yani, wasiwe viongozi wa mradi yani, si unajua?
Lipi lilokufanya wewe uone viongozi hawafai?
Mimi kwa kiongozi siwe, kwa sababu kiongozi hachezi yani, umeona. Kwa hiyo mimi kama kiongozi hafai atimuliwe.
Lakini hao viongozi ndio wanasajili wachezaji wanaocheza. Sasa kama wewe, ni kipi ambacho unakiona wanakifanya viongozi na hakifai na kinaleta Simba na kinawaletea mashabiki wa Simba mtafaruku?
Ujue mjomba, unapokuwa unasajili, kusajili ni kama kamari. Kwa hiyo unaweza kumsajili mtu ukamtoa kwenye timu, akija kwenye timu yako asiperform vizuri yani, umeona. Ukiangalia kama Hazard alivyotoka Chelsea alikuwa na kiwacha, lakini alivyoingia Real Madrid ndo kama hivyo yani, majeruhi nini aka tena amekata moto yani. Kwa hiyo mimi kuhusu usajili, walete kwanza kocha aangalie timu yake, afu vile vile viongozi yani wao wanaachia kocha, ndio wao wanapanga nini timu yani.
Kwa maana hiyo una uhakika kabisa kwamba viongozi ndio wanapanga timu?
Sometime yani kifano kama Boko yani, Boko wanamng'ang'ania wakazi gani sasa? Boko kashachoka, waweke damu changa.
Kwa kumalizia tu, nini ambacho mnatakiwa kufanya, maana mna michezo mikubwa ikiwemo ya CAF Champions League, msije mkakwenda kulitia taifa aibu?
Kwa kweli itabidi wajitathmini, afu wachezaji waongeze mazoezi, kwa sababu Simba yani wamekuwa wanategeana tegeana yani, sio kama ile Simba ya zamani yani.
Hivyo yani waongeze kasi yani kwenye mpira nini, wao wanamiliki mpira kwa sababu sometimes wanapoteza pasi yani. Alafu Miquissone wajaribu kumchezesha, ujue kuna kitu ambacho nimekiona yani.
Shukrani mwana Simba na pole.
Hamna pole mjomba, mchezo sio unajua. Mchezo. Mimi sijakata tamaa, naiamini timu yangu. Sema washabiki hao wanaolalamika lalamika, wengine wanahama timu au sio washabiki hao.
Shukrani kwa muda wako.
Asante sana.